Pale huja kuniambia mwalimu ulisema kitu fulani, mbona imekuwa tofauti? Nimekwambia kundi letu liko wazi zaidi. Kundi letu kwa ni gumu, lakini liko wazi kulingana na matokeo ambayo yamepatikana leo kwa Yanga, kwa Mazembe na MC Alger. Huyu naye mwenyewe amepata point kama ameweza kutufunga sisi hapa nyumbani, kwa nao tuna uwezo wa kufunga nyumbani kwao. Kwa wana Yanga kokote walipo, mimi naomba mrelax kwa sababu hii timu imetupa furaha ndani ya miaka 3 duniani, yani timu imekupa furaha ndani ya miaka 3. Na mwanzo wa msimu huu umekupa furaha, imechukua ngao ya jamii, imechukua Toyota Cup, imempiga na mtani, sio? Lakini timu kubwa zote, mdogo wangu Ismail, timu zote kubwa duniani mwezi wa 11 una struggle. Leo Man City nakwambia mechi tano amefungwa mfululizo, lakini hawajamsikia shabiki wa Man City ameoshea mkono Pep Guardiola wala timu yake, lakini mashabiki wa Man City wanaunga mkono timu yake. Kipindi cha furaha tumekuwa wote, kipindi cha huzuni inahitaji kuwa wote. Kwa mashabiki wa Yanga kokote lazima tuwe wamoja kulingana na hii timu yetu. Kwenye changamoto tutakaa na viongozi tutaambia changamoto ni moja, mbili, tatu, hii tuweze faje kuondoa hizo changamoto. Lakini jambo la msingi tukianza kugawanyika, kuna upande ambao unasema bwana amefanya hivi, mwingine hivi, maana yake malengo mwisho wa msimu tutakuja kulaumiana wote. Mwisho wa msimu maana yake atafikia nini? Atafikia male. Lakini lengo kuu la msingi, wana Yanga kokote ambao utasikia sauti kokote, tuungane tuwe kitu kimoja. Kipindi cha furaha tulikuwa wote, kipindi cha huzuni tutakuwa wote. Hakuna timu nyingine yoyote zaidi ya timu yako ni Yanga. Kwa ndio timu pekee ambayo utatakiwa uunge mkono. Kipindi cha huzuni unge mkono, kipindi cha furaha unge mkono. Nitashangaa mwana Yanga yoyote watashindwa kuunga mkono timu hii. Sisi wengine tunasema tunajua kuna vita, lakini mwisho wa vita sitakuwa washindi. Amina nakwambia, mwisho wa vita sitakuwa washindi. Hiyo vita tutapigana ardhini, nje ya uwanja na ndani ya tunafahamu hiyo vita, mdogo wangu.
Mwalimu, watu wametoka wazi na kusema kwamba maandiko yamekuwa mengi kuhusu Prince Mpumelelo Dube. Tumalizie hapa. Dube kweli ametota, hastahili kucheza Young Africa?
Hapana, hapana, takuwa tunakosea. Na tutakosea mdogo wangu Ismaili. Nakupa mfano mzuri. Kuna mtu anaitwa El Nino Fernando Torres alikuwa anacheza Liverpool. Ametoka Liverpool ni top scorer. Alifunga magoli mengi.
Wa moto.
Wa moto, alifunga magoli mengi kuliko hata Michael Owen. Anaenda Chelsea ana struggle, uongo kweli? Kuna mtu alikuwa anaitwa Mateja Kežman. Alitoka Ulaya huku, si timu gani? Baadaye akaenda Chelsea aka struggle, uongo kweli? Kwa maana yake duniani mimi naamini huyu Dube, sio? Dube mimi naamini bado ni mfungaji mzuri. Kama anaenda national team ya Zimbabwe, anafunga katika AFCON. Hapa ligi kuu au kabingwa kuna mabeki wa katili kuliko mabeki ya timu hizo kama Kameruni?
Hakuna.
Hakuna, sio? Sisi tunafahamu. Lakini naamini mwisho wake utafika, lakini naamini Dube bado ni steka bora katika ardhi ya Tanzania. Ndani ya misimu minne amekaa, amechangia goli 53. Hakuna steka yoyote katika ardhi ya Tanzania aliyekuja. Ukimwacha Mohamed Hussein Machinga mwaka 99 anakuwa mfungaji bora. Hakuna steka yoyote ndani ya miaka 4 amechangia goli 53 zaidi ya Dube. Kwa watu mimi nafahamu inawezekana ni striker ni mzuri, lakini changamoto akutana nazo duniani masteka washakutana na sio wa kwanza. Kwa sisi natakiwa tumpe moyo na tumuunge mkono na tuendelee kumpigia makofi. Ndio maana hapa mashabiki wa Yanga wanampigia makofi Dube, wanapiga makofi timu yao kwa sababu wanaunga mkono.
Timu yangu. Shukrani mwalimu.
Karibu tena.